Mwezesha njia panda.
Haki ya Mungu, niambie.
Okay. Hatujazungumza tangu mechi ya Simba dhidi ya Azam FC pamoja na Young Africans dhidi ya Coastal Union. Tuanze na mechi ambayo ilichezeka saa 11 Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Azam FC. Ubora wa Azam ulikuwa wapi siku ile mpaka kuweza kuondoka na alama tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza ni sentensi ambazo zilikuwa zinaishi tukiwa hatuzipatii majibu kwamba Azam anapocheza na Simba inakuwa ya kawaida, lakini iwapo Azam anacheza na Yanga huwa Azam ina pania. Ushasikia hiyo kauli eh?
Nakamia. Na juzi imetumika.
Sasa katika kukamia huko nadhani ilikuwa ni katika level ambayo kwa maana ya ngazi ambayo walikuwa wanaonekana nayo Azam ya ubora ikishabiana na klabu ya Simba kwa maana ya aina ya ngazi ya nyota wao. Ukiangalia mtu kama Akaminko, Simba anacheza. Faisal Salum, Simba anacheza. Yule namba 3 wao Pascal Msindo, Simba anacheza. Mwaikenda captain wao kwa maana nahodha, Simba anacheza. Ukiangalia Saaduni, Simba anacheza. So ukiangalia uwiano wa nyota wao, kocha kama Ibenge, Simba hawana kocha kama Ibenge. Hapa naeleweka? Hawana kocha kwanza.
Hawa wanaye Selemani Matola msaidizi.
Sasa wewe unataka tu kweli unaona kujaga na hoja kama nimfanisha Selemani Matola na Ibenge.
Ah, tumetoa kocha.
Kuna kocha hapa nchini kwetu ana makombe ya Kiafrika makubwa ngazi ya Ibenge hapa nchini kwetu? Hakuna. Kwa ngazi ya Ibenge ni ya mbali sana. Umeelewa eh? Kocha ambaye kishagombea mpaka tuzo ya kocha bora barani Afrika. Hapa labda watu ambao wanamsogelea sogelea au kina Nabi kina Benchika wamewahi kuja, umeelewa eh? Lakini ngazi ya Ibenge ni ngazi ya mbali sana. So ukiangalia ngazi hiyo, benchi la ufundi, wachezaji, hiyo yote inashabiana kwamba Tanzania tuna timu ambazo zina ubora wa hali ya juu. Lakini ukienda kwenye pitch watu walikuwa waipati hiyo test ya kuonyesha kweli kuna uwiano ya ubora kati ya Simba na Azam. Na ukiangalia msimu wa 23-24 nadhani Azam walikuwa nafasi ya pili, Simba alikuwa nafasi ya nne. I mean ya nafasi ya tatu. So hiyo inakuashiria kwamba ngazi yao Azam ni ya juu, lakini watu walikuwa wapati ile ladha ambayo walikuwa wanaitarajia. So kile ambacho kimepatikana siku ile Benjamin Stadium, substitutions za kiufundi sana, Saduni ndani, umeelewa eh? Anaenda anatoa assist mbili, inaenda kupatisha matokeo ya chuma 2-0 dhidi ya Simba wekundu wa nini wa Msimbazi. Azam kupata matokeo, kocha kwanza kulikuwa kuiweka sawa kauli hiyo, lakini cha pili ni ubora. Sasa tutoe sifa kwa benchi la ufundi la Azam. Amefanya vipi mwanzoni mwa msimu huu, imekuwaje? Bado kulitokea excuse kutokuwa na uwiano mzuri wa ratiba kwenye ligi yetu, kwa maana ya kuingiliana na michuano mingi ya FIFA na CAF, kwa maana ya qualifiers za AFCON, qualifiers za World Cup na mambo kama hayo. Ilikuwa inaonekana kwamba makocha wengi hapa nchini wanakosa vikosi vikiwa vimetimia kwenye nanilo zao. Hiyo yote inashabiana na kuwa na nyota wengi ambao wanaenda kuhudumu kwenye national team. Ukiangalia mtu kama Sopu, lakini Dinado, Faisal Salum, Feitoto Abdallah, Mwaikenda nimemtaja, si ndio? Baadaye Pascal Msindo na vitu kama hivyo. So hiyo inalinganisha mwalimu kukosa ile depth of squad, yani nyota wale kwa wingi wao wenye ubora ambao wanaweza kukaa naye kambini na kujua wanapanga vipi mipango kuelekea kwenye michuano mbalimbali ya ndani ya mipaka ya Tanzania. Sawa eh? Lakini tutoe sifa pia, ukumbuke mwaka huu Azam imeweka rekodi na kujiandikia historia yao kuwa timu ambayo kwa mara ya kwanza imeweza kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika. So hiyo nayo inatoa credit kwamba yes, safari hii wako katika ngazi ambayo ya kocha ambaye ana sifa kubwa sana kwenye michuano hii ya Afrika. Wameanza kwa hatua gani? Kwa kupoteza michezo miwili, hilo halijalishi, lakini wameshaweka rekodi yao kutinga hatua ya makundi. Sawa. Haya, kwa nini mchezo uliendaje na ikawaje mpaka Azam akaweza kupata matokeo? Ukweli unabaki pale pale. Simba ambayo ili step up ya Fadlu Davids ya msimu wa 25-26, achana na ule wa 24-25 ambayo Simba alikuwa nafasi ya tatu. Nazungumzia msimu wa 25 no 24-25, ukiachana na ule 23-24 ambayo Simba ilikuwa ya tatu. Nazungumzia msimu wa Fadlu. Msimu wa Fadlu kikosi cha Simba kilikuwa regular starters ni hawa hapa: Pinpin Camara, Shomari Kapombe, Baba Esther. Namba 3 alikuwa anacheza Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, namba 4 Abdurazak Hamza, lakini mara kadhaa alianza Che Malone, baadaye akacheza yule Karabu si Charabu. Sawa eh? Ehe. Namba 6 Kagoma, namba 7 alikuwa anaingia Kibu Dennis Prosper, sawa eh? Namba 8 alikuwa anacheza Fabrice Luamba Ngoma, 9 mara nyingi Ateba, lakini mara chache alikuwa anacheza Dese Mukwala Steven, si ndio eh? Namba 10 alikuwa anacheza Jean Charles Ahoua, namba 11 alikuwa ameingia Januari Elia Mpanzu Kibi nini? Kibi Sawala. Huko nyuma ukirejea kulikuwa na maingizo tofauti tofauti. Alicheza kidogo Aweso Aweso, si ndio eh? Lakini aliingia kwenye kikosi kuna muda fulani hivi Joshua Dese, I mean Joshua Budo, nini Joshua Mutale, kabla ya kuonekana ameshindwa, baadaye ndo akaja Januari Elia Mpanzu Kibi Sawala na kucheza mpaka msimu unafanyaje? Unatamatika, na baadaye Joshua Mutale kuja kutumika mwishoni. Sasa twende kwenye kikosi cha Fadlu. Kwanza benchi la ufundi la Fadlu halipo kuingia msimu wa 25-26. Kipa wao hayupo, Kamara majeraha, ambaye alikuwa top goalie wa ligi yetu hapa ndani kwa clean sheets nyingi. Abdurazak Hamza majeraha na ameshafanyiwa operation. Che Malone Fondoh ameondoka ukuta wa Yeriko ambaye alikuwa na misimu zaidi ya miwili Simba. Karabu ameondolewa kwenye kikosi kabisa, simuoni hata akicheza, si ndio? Sidhani kama bado yupo Simba, kama yupo simuoni kucheza. Haya. Shabalala ambaye ni nahodha kwa miaka takribani baada ya kuondoka John Raphael Bocco, naye hayupo, ameenda Dar es Salaam Yanga Afrika. Kagoma ingia toka zilikuwa nyingi sana. Mara anze yule mwingine sijui Kamara sijui nani, si ndio eh? Yule namba 6 yule Kante sijui nani, si ndio? Haya, Fabrice Luamba Ngoma ameondoka Simba. Kibu Dennis alikuwa amefiwa naye hayupo ndani ya uwanja, hajaanza na msimu mzuri. Ateba hayupo Simba. Jean Charles Ahoua ameflop kweli kweli, sio tena yule ambaye ni top scorer wa ligi yetu. Elia Mpanzu ndo huyo hapo, kila siku watu muondoe, anakula rushwa sijui ya mamluki. Sasa ukiangalia kikosi kizima aliyesalia ni Shomari Kapombe Baba Esther. Je, Shomari Kapombe ndiyo yule tunayemfahamu? Kiwango chake ni kile? Unaweza ukamuonea pengine ameshuka, kumbe hajashuka, ni aina ya nyota aliyokutana nao, pengine bado imekosekana chemistry. Timu hii ya Simba ilienda pre-season na Fadlu, na kocha akaja mwingine akahudumu mwingine ambaye ni meneja Nyamitatu, naye amemshinda, ameondoshwa. Leo hii timu iko wapi? Uje ukapambane na Akaminko mwenye misimu zaidi ya mitatu na minne Azam. Unaenda kukutana na Faisal Salum, ligi ameshaiweka hapa namba 10 bora kabisa kwenye ligi yetu. Unaenda kukutana na Saaduni, kashakuwa na uzoefu wa hali ya juu, Nado wa moto kweli kweli, si ndio? Nimeeleweka vizuri? Kiungo cha moto Azam kinawaka hivi, yani nyanya nyanya, yani unaliona ili jua la daa afu kawashe moto namna hii barabarani. Ndio ambavyo Azam katikati kumewaka kweli kweli, sijui kama naeleweka. Unacheza against kocha anatumia mbinu balaa. Inawezekana sio kocha yule wa tactics ambazo nyinyi mmezizoea, kampa kampa tena, weka pale, rudisha hapa, ruda pale, pira biriani. No. Anachokifanya Ibenge, yeye ana uwezo wa kumanage na kucontrol vyumbani, ana uwezo wa kuzungumza na nyota, kwa sababu huyu ni kocha ambaye anaweza kuibua, kuboresha na kukuza vipaji. Ana uwezo wa kuambia nyota wake watulie, kwa sababu ametoka kuhudumu Al Hilal ya Omdurman ambayo iliishia hatua ya robo finali klabu bingwa, ambao hawana kwao. Timu ilikuwa ina hanja hanja, mara sijui waende wakachezee huku, mara waje Benjamini, mara waende sijui Chamazi, hawana kwao. Lakini timu imefika robo finali klabu bingwa. Unaona huyu kocha ana ukubwa kiasi gani kuweza kucontrol vyumbani. Umeelewa vizuri eh? Unakutana na nyota ambao wana chemistry kwa muda mrefu. Unakutana na nyota ambao wana uwezo wa kucheza kwa pamoja kwa muda mrefu. Unakutana na against nyota ambao hawana mbele, hawana nyuma. Yaani Simba yenyewe huko juu, viongozi wenyewe wanasema hatuna akili, afya ya akili imepungua baadhi yetu. Sasa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anakiri kwenye chombo cha habari Magori kwamba Baadhi ya viongozi jamani, juu wapako sawa. Alisikika meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali alisema viongozi wajitathmini, wachezaji nao wajitathmini, pengine hatujajipanga vizuri kuelekea msimu huu. Na ukijumlisha Fadlu yupo nyota au 11 ambao nao waliunganishwa kwa msimu huu. Kamara alikuwa mpya 24 25. We got Abdurazak Hamza mpya 20 25 20 no 24 25. Kagoma mpya. Jean Charles Ahoua mpya. Ateba mpya. Elia Mpanzu Kibisawala tena alikuja Januari 2025. Kwa hiyo nadhani unaona benchi la ufundi lilikuwa jipya, kikosi kipya kwa asilimia 70 mpaka 80. Mwaka huu hakipo chote. Aliyekuwepo ni Jean Charles Ahoua ambaye yuko flop, yupo Elia Mpanzu Kibisawala anajitafuta, Baba Esther mpepe mpepe, ng'ang'adu ng'ang'adu, huku kwingine kote ndo sijaelewa, sioni A, sioni B, moja na mbili afanyaje? Haikai. Lazima Azam atapata matokeo ya kikatili, kwa sababu kwa nini matokeo ya kikatili? Mechi kubwa kama ile kupata matokeo ndani ya dakika kuanzia dakika ya 80 na ngapi mpaka 90 ni matokeo ya kikatili kweli kweli. Hebu just imagine tumeweka speaker kwenye ule mpira ambao aliopiga Nado goli la pili, ungeliaje? Pigwa through ball moja fufu ikipiga pa nikaogopa namna hii. Yani pengine mpaka unahisi kuna maneno aliyatamka Nado wakati anapiga ule mpira, kama kuna neno hivi ambalo si zuri kwenye jamii kulitamka, sijui kama naeleweka. Haukuwa mpira ambao umepigwa kwa hali ya kawaida hivi. Sasa yale yote yale ni adhabu, zile ni adhabu za ukishindwa kujipanga against ya watu ambao wamejipanga. Zile ni adhabu against ya watu waliojipanga dhidi ya watu ambao hawajafanyaje, hawajajipanga. Yes, kwa kweli, kwa sababu unaenda kwenye mchezo kama huo, kiongozi unasema hatuna afya ya akili baadhi yetu, huwezi kuachwa na taasisi ya matajiri kama Waoka Mikate wa Chamazi, Dar es Salaam, Mbande, huwezi kupona kwa kweli. Temeke, Temeke huwezi kupona kwa staili ile. Yes,
Pengine shida ya Simba ilianza pale kipindi ambacho walikuwa wanafukuza makocha kwa takriban makocha 8 ambao kwa mabadilisho kina Benchika au
shida inaanzia juu. Yani ishu ya uongozi sio ya jana wala ya juzi. Sina maana mbaya, pengine mifumo ya uendeshwaji wa klabu hizi unatofautiana. Azam wao wana CEO wao ambao sasa hivi amekuwa makamu wa rais Popat. We good. Tangu ameshinda uchaguzi Hersi huu mwaka wa tatu na si ndio? Ulishasikia wamembadilisha rais wao? Ulishasikia wana ugomvi kwenye bodi? Pengine wanatiana mpaka ngumi mpaka makofi. Lakini wewe ushai kusikia? Hiyo ni good governance. Lazima kuwe na privacy. Lazima mset standard. Yaani nyie mtaona tu kuna mabadiliko na utahisi tu hapakuwa sawa. Wale ambao ni wadhamini wa timu ambao kina Mwigulu sijui kina Anthony Mavunde na wengineo. Yaani nyie mtapatapata stories za kuhadithika tu za kufikirika. Lakini utasikia ametoka Mwigulu au Mavunde au sijui Hersi au sijui Arafat akatoka au yule mwingine sijui mwanangu Kimosa akatoka akasema eti sisi hatuna afya ya akili. Kuna siku aliwahi kutoka huyu huyu akaita pin pin kamera, pin pin kamera, pin pin kamera na kuita mara tatu. No. Una power, una nguvu, wewe ni kiongozi wa ngazi ya juu sana Simba. Umesha act like a CEO, ushaingia kama mjumbe wa bodi, nao ni mkurugenzi au wanasema nini? Yes, mwenyekiti wa bodi. Una mamlaka ya kusema shida ni nini hapa. Ukaita timu na viongozi wenzio mkakaa mkayajenga. Lazima useti standard, lazima kuwe na privacy. Wewe nikuulize, Bentv hamna changamoto nyingi, tumeelewa vizuri, tunaifahamu mpaka akaunti ya YouTube ilipotea, watu walihack. Mlishatoka kwenye Insta jamani, wewe Tunu sijui nani, wewe Singano, na kuita mara tatu. Sasa haiwezi kwenda kampuni hivyo. Matole upate changamoto. Wewe si mpaka leo Facebook hawajaanza kukulipa na followers wote wale na viewers. Ushaenda kulalamika? Yes, lazima uwe unashughulika vitu privacy. Lazima kuwe na privacy. Yani huwezi ukatoka toka tu. Yani mimi nadhani kuna hali ya kufuna jinsi ya kufanya. Mara sijui gari imegoma kuwaka, mara sijui, yani vitu vinatokea tokea vya ajabu.
Gari imegoma kuwaka.
Yani nimesema tu kwa mchakato kwamba vitu vinakuwa vidogo vinakaa kushoto, vitu vya kawaida, gari kugoma kuwaka vitu vya kawaida. Ila sasa ile tenye nyenye ilikuwa kidogo Imefikirisha kidogo, na mpaka watu wanakushuti namna ile ni kutafuta. Mungu nisamee. Kuna sina maana mbaya Bentv na Matole, wewe unayefuatilia, kila mtu ana mapungufu, nobody is perfect kwenye hili hapa chini ya jua, lakini shida inakuja ni kwamba lazima tujifunze jinsi ya kuzikabili changamoto. Kumekuwa na kukosa usiri sana. Unajua mpaka mtu anatumia hiyo weakness, anaandaa story content kila kukicha kwamba anaye jasusi,
Na watu wameingia kwenye mfumo
na kila kikisemeka walete.
kinatokea.
Sasa yote hiyo ni kwa sababu tu mtu ameshafanya homework yake, anaona kabisa yani kinachofuata ni hiki. Kama saa hii yani story inayofuata ni Matola. Wewe uone kwamba Matola yupo katika wakati mgumu? Yes. Kwa hiyo unatengeneza tu, unahisi, na kwa sababu umenelewa
Kamwambia watu wanaingia kwenye mfumo.
na hivyo tupo katika hiyo cycle yote, tunasimuliana sana, hakuna tena siri. Yani kuna pengine wewe na mshikaji wako ndani kule kwenye maamuzi, mimi na mshikaji wangu mwingine yuko kule sijui Singida wapi. Kwa stories hizi zinafanyaje? Zinatembea, zinazunguka namna hii. Kwa hiyo ukishapata story kama hiyo, mwisho wa siku unakuja kusema jasusi kasema, basi vitu vinakaa kwenye 18 kwenye box walete. So mimi nadhani ni timu ambayo imetulia, ime struggle kwa muda mrefu kujitafuta, ambayo imeamua kutulia na kufanya kazi, iliyompata kocha bora yenye nyota mahiri iliyounganika against timu ambayo imeshasema wenyewe, wamekiri baadhi ya viongozi wana tatizo la afya ya akili, nyota wote ambao walihudumu vyema 24 25 na kuifikisha Simba kutoka nafasi ya tatu ya ligi mpaka nafasi ya pili ya ligi mpaka kwenda kumaliza ligi siku ya mwisho na kugombea ubingwa na Yanga. Sawa, aidha walipoteza, lakini timu ambayo imefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika haipo. Umeelewa? Haipo. Hawa nimetaja nyota wote hapa. No Kamara, no Shabalala, no Abdurazak, no Che Malone Fondoh, Kagoma sio yule tena wa mwaka jana, hayupo Fabrice Luamba Ngoma, Ateba hayupo, Jean Charles Ahoua sio yule, Elia Mpanzu Kibisawala sio yule, Kibu Dennis ana msiba na vitu kama hivyo, benchi la ufundi alipo, wa viongozi wana tatizo la afya ya akili. Huwezi kumshinda Ibenge, never. Atakaa vizuri na coach, na timu yake, watazungumza kwenye vyumba, wana fedha. The good thing kwamba wana fedha ambayo inatoka na mtu huyu sekunde moja, hana tatizo la afya ya akili. Faida nyingine, tajiri huyu hana tatizo la afya ya nini? Ya akili. So vitu kama hivyo vimeweza kuiathiri na Azam kupata matokeo. Yes.
Kitu ambacho kinaleta mkanganyiko, ilichezeka mechi ya Simba dhidi ya Mbeya City kule Isamuhyo, na Simba iliweza kuondoka na ushindi wa magoli 3-0, na pongezi zikaenda kwa Bajaber, wengine wakimsifia, lakini mechi ikachezeka dhidi ya Azam FC na Simba akapoteza. Malalamiko yanaenda kwa Murtaza Mangungu. Hii inakuwaje mpaka kwenye furaha Mangungu hahusishwi, lakini katika nyakati za huzuni Mangungu anakuwa anamtaja kama namba moja?
Tulizungumza hapa, inawezekana Hersi anakosea kuliko mtu yoyote duniani, lakini wameumbwa kwenye kuhifadhiana. Hatujui Hersi ndo alimleta Folz au alishauriwa labda na Arafat. Hatujui kwamba aliletwa labda na Kimosa, pengine aliletwa na Ally Kamwe, pengine alimleta Mavunde mheshimiwa au Mwigulu mheshimiwa waziri mkuu. Yani vyovyote vile ilivyo, hatujui Folz aliletwa na nani, lakini wewe unajua alimleta nani. Umeelewa vizuri eh? Lakini shida inakuja ni kwamba huku vitu vingine viko wazi, ndio nilikuwa naongelea hapa. Leo mechi na Azam, Bajaber kachekwa, kiko wapi? Na tukubali hakuna timu bora, hakuna taasisi bora ambayo inakosa mwendelezo, consistency. Lini katika maisha yako tangu amekuja Pacome hapa nchini umesikia ka drop? Mlifika nyinyi mlikufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfananisha Pacome na Elia Mpanzu Kibisawala, Joshua Mutale, yani Budo Miuno, Budo Miuno mlimfananisha na Pacome.
Msiba.
Unajua kuna muda tunafika tuheshimu vitu ambavyo viko wazi. Tuheshimu vitu ambavyo viko wazi. Hebu angalia Folz na ubovu wake wote kapiga Simba.
Hivi Simba kuna timu kweli? Folz yule kawashindwa Mbeya City. Kawashindwa Mbeya City lakini kaipiga Simba. Niliogopa ile siku nikasema ho,
Ngao jamii. Kumbe ulishtuka.
yaani Simba ndio imeisha hivi. Pake Folz hajielewi anaenda wapi.
Mfumo haeleweki nini anachezesha.
Yaani Folz ni sana yule mtu ambaye amepigwa degedege, yani alikuwa kama kichwa kina hivi, yani haelewi. Kavurugwa balaa. Kapiga Simba. Nikasema mama yangu hapa shughuli imefanyaje?
Imeisha.
Imekwisha. Pale tu ndo nikasema shughuli imefanyaje?
Imeisha.
Imekwisha. Mpaka yule kapata matokeo. Fadlu katika mwaka mmoja na nusu kagongwa mara 4 na Yanga. Bwana we. Nani muone huruma yule kocha yule. Kagongwa ngao ya jamii mwaka jana, nusu fainali.
Ligi kuu nje ndani.
Max Nzengeli, pasi ilitoka kwa Prince Mpumelelo Dube. Game ya kwanza ya kiushindani ya Kitanzania akiwa ndani ya Yanga, Dube anatoa assist kwa Max. Mechi ya ligi Kijili alijifunga. Mechi ya pili ya ligi chuma mbili zile. Pacome anapiga out ile out of boot.
Mzize.
Halala kalala. Chuma mbili.
Marefari kutoka nje.
Inakuja ngao ya jamii Folz. Folz anakufunga, timu huna. Mpira umepigwa na Dube wa kwanza, ukababua mabeki, akauokota Max, kakokota kushoto ya kwanza, kapiga Kamara, kacheza rebound, anasa tena Pacome, anadidimiza ndani. Yaani mipira ndani ya box la Simba limeguswa na watu wa Yanga, wachezaji hawa watatu wamegusa mara 6 bila mchezaji wa Simba kugusa. Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Hampo aggressive. Umeelewa? Toa mchezi 50-50 ya mwezi. Yanga ambayo kila siku tuko napata malalamiko inajitafuta imeisha.
Sahihi.
Nani aliisifia Yanga Falls lini? Amekokota Dube akapiga ikawa blocked, kauchukua rebound Max Nzengeli kakokota ya kwanza, kashoot, ameblock nani Kamara, kauokota Pacome, katulia, kaweka. Yaani Yanga mbovu Simba imeishindwa. Haitoshi, tunaambiwa na viongozi wana tatizo la afya ya akili. Huwezi kupona kwa Pedro.
Alimsema kwamba bado na imepelekwa mbele, ilibidi iwe mwezi wa 12.
Hivi ya ligi bado ya kwanza? Mama, lini? Alas, lastos.
Pengine ingekuwa miezi hii.
Sema Simba are so lucky.
Wanabaki.
Yaani matukio yale sana. Ya matukio ya Simba yanafanyika Simba yale na kiongozi katoka kishasema hatuko sawa. Yanga walikuwa wachuma bakora. Wewe unaona ile mianzi kule chini kule Jangwani. Wanachama wake ndo wanaendaga nao klabuni ile. Yanga wanatiaga bakora shekhe. Mama wale kina Alikamu wale wangepigwa bakora wale. Mashabiki wa Yanga, sisi wananchi.
Wanasema mashabiki wa enzi hizo sio za sasa hivi.
Nyie juzi kati hapa mjaona Yanga walichenjia ya Falls ile. Mpaka Yanga wakakiri Mbeya kule, tumekubali, tumewasikia, tutarekebisha, tumesikia. Ndo wakasubiri waenda Malawi, ngoma ngumu, wamechelewa na Falls. Falls alirudi da. Makwenda kutoka Malawi kwenda South si sekunde tu. Hey, Yanga wawe, Yanga wasubiri. Yanga watia bakora. Yaani mimi nina ushahidi najua. Simba wana bahati nyinyi.
Taki mchezo.
Simba kiongozi kashasema tuko sawa.
Oh, kimya.
Alafu tuwaache. Ngoja nikuulize.
Wanalia tatizo.
Daraja lililopo kati ya wanachama wa Simba na mwekezaji 49%, daraja lililopo ni mwenyekiti Mangungu, Murtaza Mangungu, former member parliament, mbunge alikuwa yule wa Kilwa huko. Yeye na wanachama kuna vitu haviko sawa. Ndio maana mambo mema yakitendeka mzee Mangungu hatajwi, si ndio? Simba ikipoteana wa kwanza kuguswa nani?
Mangungu.
Mangungu. Swali jepesi, Mangungu anasajili?
Hapana.
Mangungu yuko benchi la ufundi, kwa anatumika kama ubao wa pool table. Ushaonaga mtu apiga kiwango kwenye pool table, anapiga huku kete, anapiga hii huku ko, yes.
Jumba bovu yanamwangukia.
Ila lawama kwake inaendaje?
Kwa sababu yeye ndio daraja la malalamiko ya wanachama kufikisha kwa wawekezaji. Kwa ile ni wake up call. Tunakuambia wewe ili ufanyie kazi kwa mwekezaji. Wachezaji mimi sijui, lakini nadhani kuna issue ya kwenye scouting haiko sawa kwenye upande wa Simba. Nyota wanaoletwa matarajio yanakuwa makubwa, lakini kinachokuwa delivered pale kwenye pitch ni tofauti. Hapa naeleweka? Yaani kuna mchezaji anaweza kumuona Simba ukajua huyu wa Simba kweli. Hapa naeleweka eh? Yaani kuna shida kwenye upande wa sajili. Lakini ukiangalia mchezaji mmoja mmoja hivi mahiri kweli kweli, kwa sababu mimi na nyinyi tukubaliana hapa, Elie Mpanzu ni mchezaji mbaya? Hapana. Jean Charles Ahoua alikuwa mwaka jana top scorer, best contributor kabisa kwenye ligi yetu, assist pamoja na magoli, si ndio? Kagoma ni mbaya? No. Rushine? No, is good. Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi? Matatu.
Manager.
Yaani unajiuliza walifikiria nini kumleta Matatu,
Unaona mechi hiyo ya dhidi ya Gaborone? Mpira ulipigika.
au sio?
Eh.
Mimi sio mkataaji wa kitu kibaya na kizuri, ila nadhani kunatakiwa kuchukua muda kurekebisha mambo, alafu watoke tena baadaye. Inawezekana. Hakuna mtu aliyechelewa katika kurekebisha, ila wawe wa kweli. Kuna kitu kingine ambacho wanakosea sana, na nadhani hii inaanzia kwao wao mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Wana utayari sana wa kudanganywa. Yaani Ahmed Ally sasa hivi uongo ameshauchoka. Mwenyewe hataki, akiwa anamforce tudanganye wewe, tudanganye, tudanganye.
Ya wenyewe kauchoka.
Yaani mimi na uhakika wanaenda DM kabisa, njoo tudanganye.
Kwa nini?
Kaka wa watu kadanganya mpaka kachoka. 4 years, unajua kudanganya miaka 4 sio masia. Ngoja nipige hesabu zangu. Maana mimi napenda sana mahesabu eh. Ndio mimi nimesoma DIT siku 365, acha ile robo achana nayo, mara 4.
Miaka 4 tangu
Siku 1460.
1460.
Kaka wa watu anadanganya, anadanganya we, anakuja anadanganya, anadanganya we, kama watu anabondwa, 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 kama watu anabondwa, kachoka, kachoka. Yani mimi binafsi, moja kati ya viongozi bora kabisa kwa kipindi hiki cha miaka 4 5 Simba, Ahmed Ally yuko pale, yuko pale kaka wa watu, anajitahidi kweli kweli. Kispika,
Yuko karibu na wananchi. Inabidi hata Mangungu aije.
kitu ambacho sasa hivi nampenda, anaenda comment mpaka kwa watu wa Yanga, yani kachoka kaka wa watu. Bidi sasa hivi anadili na biashara zake za magari, utaona. Ila Ahmed Ally, mimi naongea, mimi ni mshikaji wangu, moja kati ya watu poa sana, sio masuala haya ya mpira, yuko poa.
Nataka aandae pambano. Anaandaa pambano Ahmed Ally.
Yani mimi naamini wewe ni kijana ambaye una kipaji, una moyo, unafanya kazi yako kwa kutumia maarifa mengi sana, uvumilivu sana. Najua unapigwa madongo mengi sana. Ubarikiwe sana Ahmed Ally. Mimi naamini wewe ni moja kati ya watu sahihi sana kwenye mpira wetu pia. Yeah.
Tuje kwa Young Africans, mechi dhidi ya Coastal Union Dodoma, na Young Africans kuweza kuondoka na ushindi dakika za jioni kupitia Prince Mpumelelo Dube. Kupitia ile mechi maneno ni mengi, kuna baadhi ambayo wanasema hivi Young Africans ni imeonyesha jinsi timu kubwa inavyotakiwa iwe kupitia mechi ngumu, lakini wameweza kuondoka na alama tatu, na kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba katika mechi ambazo Young Africans wamecheza vibaya, basi mechi dhidi ya Coastal Union. Kwa upande wako Justin Kessy.
Kwanza hongera kwa Coastal Union. Beki wa kwanza ambao walifanikiwa kumchagua ni kupeleka mchezo Jamhuri. Unajua Yanga sasa hivi usiifanye iwe comfortable. Mashabiki wengi, uwanja mzuri, sijui we. Allah wala kwata. Si nzuri kwako. Kocha kwanza, hongera kwa Coastal Union kuchagua uwanja wa Dodoma, kuwapunguza kwanza mashabiki, pili kuwafanya wachezaji wa Yanga kuwa comfortable. Wachezaji wengi wa Yanga ni professional eh. Wanapenda kuflow, wanapenda kwenye eneo ambalo linachezeka vizuri, hali ya hewa Dodoma ina hali ya hewa, mimi nimetoka na koa kweli kweli, pagumu kweli kweli. Yaani kama mtu ameenda Dodoma atanikubalia hilo. So kuna kipindi cha joto kali sana, naambatana na upepo mmoja jua, yes. Sasa Beki wa kwanza alikuwa ni huyo. Beki wa pili walifanikiwa kuwaheshimu Yanga. Unapocheza na Yanga, cha kwanza kubali unacheza na timu ambayo ni timu bora sasa hivi kwa Afrika Mashariki na Kati. Watu wengi hawanielewi nikitamka kauli hii. Ligi ya Tanzania bara ni ligi namba ngapi kwa ubora Afrika?
Namba 5.
Bingwa wa Tanzania bara ni nani?
Young Africans.
Kwa miaka mingapi?
4 mfululizo.
Kwenye ligi hiyo ina timu mbili klabu bingwa makundi, ina timu mbili shirikisho makundi. Ligi hiyo ina timu namba 4 kwa ubora barani Afrika. Ligi hiyo, si ndio? Ina namba 9 kwa ubora barani Afrika. Alafu huyo namba 4 amegongwa mara 6 mfululizo bila kupata goli na namba 9.
Na namba 9.
Anaye dominate makombe yote ya ndani kuanzia ngao, ligi pamoja na FA. Anamgonga namba 4 mara 6 mfululizo. Katika 10 unaongeza na ile ya chuma 5. Ila Yanga, haki ya Mungu. So unapocheza na Yanga lazima cha kwanza uwe na nini? Nidhamu. Cha pili nidhamu, cha tatu nidhamu. Alafu nenda kamheshimu uwanjani. Nidhamu uwe nayo kwanza kabla ya kumheshimu. Nidhamu ni utashi wa mtu. Heshima ni kile kitendo ambacho unakifanya wakati husika.
Ambacho jana sasa
Thank you very much. Kwa pale pale unamheshimu, waliweza kuwaheshimu. Ila sasa ubora wa baadhi ya nyota walionao Yanga ndio walioenda kuamua ule mchezo. Umemkutaje pale kwenye ile 18 mtu kama Duke Abuya, namba 6 ya chini kabisa, si ndio eh? Anainua mpira namna hii, Dube anatumia umahiri alionao, koba. Class is permanent, form is temporary. Zile stories za Dube bado zipo huko mtaani.
zipo kwa Ikua.
Nalia, tutahamisha sana madam, tutahamisha sana story hizo.
Zimewekwa Ikua. Au zisikii?
Yanga ubora wao unaficha madhaifu ya kwao. Hatumzungumzii Mzize, tulikuwa tunampigia kelele hapa aende Misri, sijui Morocco. Saizi angekuwa Morocco na majeraha saizi. Si unamuua moja kwa moja, unamstress. Oh yes. Ni Morocco ilikuwa Tunisia, sijui Algeria, sijui wapi, watajua wenyewe. Umeelewa eh? Yanga wako naye na anaweza karejea mwezi wa pili huko. Nani anamzungumzia Mzize sasa hivi?
Hamna.
Azizi Andambwile ambaye alikuwa ameanza kuanza kikosi cha kwanza cha Falls. Nani anamzungumzia? Sio kama unanielewa. Nawaambieni kila siku kuna kikosi bora na timu bora. Yanga wana timu bora. Timu ni muunganiko wa vitu vingi. Uongozi wa Yanga ni uongozi bora kuliko wa Simba, kwa sababu wa Simba umekiri hadharani una tatizo la afya ya akili. Sio mimi na nukuu kupitia chombo cha habari, au hajasema hivyo? Who are you? Mimi ni nani na wewe ni nani? Eh? Who are you by the way? Ukapinge hilo. Afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo amesema viongozi wajitathmini na wachezaji wajitathmini. Wewe nani unapinga hilo? Sio kama naeleweka. So ubora wa Coastal Union, cha kwanza kupeleka mchezo Dodoma kwa mazingira ya hali ya hewa na pitch ilivyo. Cha pili walikuwa na nidhamu, cha tatu nidhamu, cha nne nidhamu, lakini ndani ya pitch waliwaheshimu. Yanga walinufaika na ubora wa baadhi ya wachezaji walionao mmoja mmoja, wakaamua na kuwapa matokeo. Yanga anacheza kibingwa, Yanga anacheza kikubwa, haipambani tena.
Haipambani.
Haipambani, inapambana na nani? Nani anaweza kupambana na Yanga? Nisaidie. Kwa sababu ili upambane naye inabidi uweze kushinda mechi nyingi kama yeye. Alafu let me mind you, wewe unayefuatilia Matole pamoja na Bentv, hizi zikiwa ni TV ambazo nimefanya nazo kazi zaidi kwa mafanikio katika maisha yangu haya ya uchambuzi hii miaka miwili mitatu. Yanga mwaka jana ilipitia misukosuko mikubwa kuliko ya Simba. Wakati wa Gamondi, Yanga mpepe mpepe namna hii.
Wanaishia makundi.
Watu wanaonekana wako shisha sijui kwenye maklabu huko, wanawake wanawake. Timu ikatimua benchi la ufundi. Kaja Ramovic, Ikabondwa na MC Alger. Kuja tu Ramovic ikabondwa na MC Alger. Mechi ya pili mfululizo anabomoka. Pigwa na Al Hilal hapa, akapigwa ugenini na MC Alger. Kuanzia hapo Ramovic alianzia Kongo na TP Mazembe. Yanga alifungwa na nani tena? Nikumbusheni ndugu zangu wapendwa. Never. Kaja akapoteza juzi hapa. Yaani ndani ndo wagusi kabisa. Hawamwezi wote.
Wote.
Mwaka huu Yanga kufungwa mechi moja tu 2025 hii hapa. Duniani. Yaani duniani. Yanga kafungwa mechi 2025. Yes. Na wa Malawi wale, si ndio? Nyingine ipi? Kwa hiyo kuna muda tuogope kidogo na tushtuka na hivi. Yes. Sasa katoka Gamondi ambaye alikuwa na mafanikio balaa. Robo finali klabu bingwa dhidi ya Mamelodi. Dakika 180 Mamelodi hana goli. Yanga kapata goli limekataliwa la Aziz Ki. Katimuliwa Gamondi, kaja Ramovic kawakimbia, kaja Hamdi, Hamdi kawapa ubingwa. Kaja Folz, mpumbulu mpumbulu. Umeelewa? Ndani ya miezi 8 tu makocha hawa wanne. Kwa hiyo issue ya kubadilisha makocha sio excuse. Taasisi walionao Yanga na nyota walionao ndani ni wakubwa. Umeelewa? Ukiwa na leadership nzuri, wachezaji nyota unao, benchi la ufundi unaleta lolote, hata wewe unaweza ukawa kocha. Yes. Makocha wanne, sikiliza. Gamondi kaondoka Novemba, Oktoba kwenda Novemba. Tuhesabu sawa? Kutoka Oktoba kwenda Novemba, si ndio? Disemba, January, February, March, April, May, June, July, August, Septemba, Oktoba, Novemba. Miezi 13. We good? Miezi 13, makocha wanne. Amedominate ndani kama kawaida bila pressure aina yoyote. Kwenye klabu bingwa, kwenye kundi gumu, ana matokeo ya alama 4. Kule sasa kwenye kundi jepesi, kila anayemkamata ko.